Na mengi walizalisha. Oh, Kanumba kawawa na baba yake, kwani muue? Amenikosea nini ya kumuua?
Dayosisi ya Shinyanga, mkoa wa Shinyanga.
Kila kitu kinawezekana.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bwana watazamaji wa PTV Tanzania, bwana leo tukasema ngoja tukunyatie maeneo haya. Labda jina lako unaitwa nani na upo maeneo gani ndani ya jiji la Dar es Salaam, ambapo wengi wanasema Dar es Salaam ni jiji la lawama?
Kwa majina naitwa Omar Mohamed Isa, ila kijina la usanii natumia kama Wax TZ.
Aha.
Yeah, Wax. Na ninapatikana ndani ya Mtoni Mtongani, Dar es Salaam, yeah.
Sawa sawa. Wewe ni msanii, labda unaimba nyimbo za aina gani? Kwa sababu kuna hip
Kama mapenzi ni tunu fununu, kakosa na raha ya kura, ladha chungu kinywani, sumu mwilini, taratibu naweza niua, iye jicho langu mimboni, kupenda kwake sikomi, nampenda binti mngoni.
Bwana, inatosha, inatosha. Lakini mzee, mbona kama unafanana na yule Ibra wa Harmonize? Labda vipi kufanana huku mimi sijapata picha hivi.
Unajua kwamba sisi ni wasanii na wasanii huwa kwenye harakati za usanii tunakutana sehemu tofauti tofauti, either kwenye karaoke, unajua labda mazoezini, sehemu tofauti tofauti.
Sawa sawa.
Wewe kwa upande wako unaweza ukasema kama hivyo, lakini ukisikia ladha hizi na za Ibra ni vitu viwili tofauti. Unajua ladha za Ibra ana ladha zake na mimi na ladha zangu, so ni vitu viwili different.
Sawa sawa. Kwa hiyo muziki wako haufanani kabisa na Ibra wa Harmonize.
Yani amini kitu ambacho ninachokwambia brother.
Nimesikia, nimepita maeneo haya nikaona wanasema Ibra Ibra. Mimi nikasema huyu, kugeuka hivi naona kama mmefanana hivi. Kwa hiyo waliokuwa wanakuita Ibra walikuwa wanakosea ama ni aje?
Unajua brother, kuna kitu kimoja labda nikwambie kwamba duniani watu wanazaliwa wawili wawili. Watu wanaweza kukufananisha maybe na mtu fulani, umeona? Yote sawa, inatokea. Na ndio maana unakuta hata ulipokuwa umepita huko nje, unakuta watu wanakuita bwana Ibra Ibra Ibra. Yote inawezekana kwa sababu mtu mwingine anaanza mshikaji mbona kafanana na Ibra, ila sio Ibra. Huyu ni Wax na sio Ibra.
Waxi. Sawa sawa.
Unajua vitu kama hivyo vyote vinatokea, ni mazingira tu kama nilivyokuambia kwamba duniani wawili wawili na watu huwa tunafananaga, yani hivyo.
Bwana, kwa nini vijana wengi na mnakuwa na umri mdogo kama hivi mnaamua kukimbilia kwenye muziki na msifanye kazi nyingine?
Unajua bro, nikwambie kitu kimoja. Kila mtu amezaliwa katika hii dunia, amesomeshwa na wazazi, kila mtu ana malengo ya kufikia sehemu fulani. Unajua? So wakati mimi nasoma, kipindi hicho nilipokuwa nasoma, toka nilivyokuwa nasoma, kwa sababu nilikuwa napenda mziki na nilikuwa najua kwamba mbona mziki mimi naweza kufanya, na nilivyokuwa nakaa na watu tofauti tofauti wakananiambia dogo, mbona unaweza kufanya, kwa sababu mimi nilianza kuimba mashuleni hivi, mashuleni nini, kwenye ngonjera kuimba imba mashairi nini. Watu wakananiambia mbona bro dogo unaweza, hebu fanya kitu fulani. Na mimi nikaangalia kweli kwamba kumbe watu wananisupport kwa hichi kitu ambacho ninachokifanya, acha nifanye. Kwa nini watu wengine wanafanya na mimi nishindwe? Kwa nini wengine waweze na mimi nishinde? Nikaamua niingie kwenye mziki kabisa.
Sawa sawa.
Yep.
Wewe umejipangaje? Umeshaingia kwenye muziki, umejipangaje? Kuna wengine wanakwama, wanaishia njiani na ndoto zao zinapotea kabisa. Sasa labda wewe umekuja na mbinu ipi ili kuhakikisha kwamba unadumu kwenye muziki huu wa Bongo Flava?
Mimi kama mimi kwa sasa hivi, kwa sababu mimi nipo chini ya management, labda nikwambie kweli.
Aha.
Yes.
Umesha
Labda nikwambie kitu kimoja, mimi sijaanza kwenye kuimba. Labda nikupe story kamili kwamba mimi sijaanza kwenye kuimba, mimi nimeanza kwenye kusheki. Amini kwenye kudance. Ujue unapokuwa una dance na watu tofauti tofauti, afu makundi tofauti tofauti, mnakutana na watu tofauti tofauti. Then sasa nilivyokuwa na sheki kipindi kile, nikakutana na tofauti tofauti tofauti, then ni kama bahati tu nikakutana na bi mkubwa mmoja hivi ambaye mwanzoni nilikuwa na sheki hapo hapo kwake. Then sasa hivi alivyoona bana natafuta msanii wa kuimba, umeona? Mimi nikamfuata nikamwambia, bi mkubwa, mbona mimi bi mkubwa, mbona mimi uwezo ninao?
Hiyo tochi washe uongeze mwanga huko, ndio usimame kwa hapo umulike huko.
Umeona? Nikamwambia mbona mimi uwezo ninao bi mkubwa? Akasema uwezo unao kweli? Kwa sababu yeye amenizoea kwenye kushare, hajanizoea kwenye kuimba. Umeona? Akanifanyia interview po, basi niimbie hata nyimbo moja yoyote. Umeona? Niimbie hata nyimbo moja yoyote.
Nikasema swala hilo mbona dogo sana. Nikamwimbia pale, baada ya kumwimbia akanisikia akasema da, kweli unafaa kuwa, kweli unafaa. Kwa maana hiyo akama basi kuhusu mazingira yote mimi nitakuzingatia. Yeah.
Wasanii wengi wanasema unapokuwa unafanikiwa lazima uwe na pete mkononi. Zile pete zinakuwaga kuna vitu zinaita, lakini wewe sioni pete mkononi wala kitu cha aina yoyote. Wewe labda kuna njia zipi ambazo unazitumia ili kuhakikisha kwamba mafanikio yanakuja ipasavyo?
Na mimi kitu ambacho ninachokiamini kwamba Mwenyezi Mungu kila mtu ameshampa tunu yake.
Sawa sawa.
Kwa maana hiyo unapofanya kitu chochote, kitu cha kwanza kabisa kumtanguliza Mwenyezi Mungu, na vitu vingine vinakuja kama luxury, kwa sababu bila Mungu mimi nisingekuwa hapa nilipo, unajua, nisingekuwa nimesimama na wewe unani kama hivyo, si unajua?
Yeah. Sawa sawa.
Kwa maana mimi siwezi nikaa na pete nini, namwamini Mungu kwa sababu bila Mungu mimi nisingekuwepo hapa. Kila kitu ananifanyia yeye, kwa sababu pumzi nini nini, mpaka anabariki sauti naimba, umeona? Nabariki sauti naimba, yote ni mipango yake Mwenyezi Mungu. Kwa maana hiyo siwezi nikaa navaa pete kwa sababu mimi sipendelei kwanza kuvaa pete kiukweli.
Tanzania kuna lebo nyingi sana, kuna lebo ya WCB, lebo kubwa mjini hapa, kuna King Music wakina Alikiba huko. Labda wewe kama ikitokea kati ya hizi lebo mbili zikikuhitaji kwamba bwana Guy, tunataka uje uchili hapa, ungechagua lebo ipi labda mzee?
Mimi kama mimi, kwa sababu nimekwambia sasa hivi nipo chini ya management.
Lakini hiyo management ipo siku inaweza ikakusema ikakwambia bwana mkataba umeisha bwana, ukabaki una hang, alafu zikaja lebo mbili hizi.
Okay, sasa inategemea mzee na management yako iliyokuwa nayo ipo vipi. Labda nikwambie kitu kimoja, ujue kuna management zingine zipo vizuri, yani wewe huwezi zania, lakini hazina brand kubwa kama WCB, labda Konde Gang, unajua, au Kings kama vile, unajua. Sema taangalia, kwa sababu hii yote ni kazi. Na mimi nipo kwenye mziki na mziki ni kazi, kazi kama kazi zingine. Unajua kama itatokea kwamba uongozi wangu umekaa ukasema bwana sasa hivi mkataba wako umeisha, kwa maana hiyo, na ikatokea labda kuna lebo nyingine ambayo inanihitaji, milango ipo wazi, unajua, ili mradi mimi nina malengo ya kufika mbali, nitafanya maamuzi. Yeah.
Sasa hivi mziki umebadilika na wewe labda umejipangaje? Sogea huko. Mziki sasa hivi umebadilika na wewe labda umejipangaje ili kuja na aina nyingine ya mziki ili kuteka soko la mziki Bongo Dar es Salaam?
Mimi nimejipanga vizuri, naamini kila kitu ni nia, na kupiga hatua na kuamini kitu ambacho unachokifanya. Mimi nimejipanga vizuri kwa sababu sio kwamba naimba Baibuda tupu, na pia naimba Afro pop, nyimbo ambazo za kuchezeka, unajua. Nimejipanga vizuri, kazi project zipo fresh kabisa, na nimejipanga vizuri. Kitu cha msingi tu ni kwamba uongozi kuniintroduce sasa, bwana, huu muda wako baba, achia vyombo hivyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Wasanii wengi sana wanapendaga kutafuta warembo, baby baby wa kuchezea kifua. Sasa wewe bwana vipi? Labda kuna mrembo ambaye ni maarufu kidogo na unapumzika pale.
Amna kabisa. Amna brother.
Tusifichane bwana.
Labda nikwambie ukweli tu, hamna kitu kama hiyo.
Huko na PTV Tanzania hapa.
Sure, hamna kitu kama hicho, hamna kabisa. Yaani hamna kabisa. Hamna kabisa.
Baba mjini hapa.
Na labda nikwambie ukweli, hamna. Hamna.
Bwana we. Sasa sikiliza nikupe issue bwana. Bwana, kama ikitokea au ni kama ikitokea kuna akina Nandy hao, kuna akina Lina, kuna akina WEMASEPETU hao wakongwe. Labda sehemu gani ambao labda ungetamani kupumzika bwana, na wewe angalau una enjoy unakula vitu vizuri?
Labda nikwambie kitu kimoja bro. Mimi ninaye girlfriend kiukweli. Na girlfriend wangu yani, labda nikwambie ukweli, sijaona.
Ana jina?
Ana jina lakini sijaona. Unajua
Msanii tafuta girlfriend mwenye jina bwana.
au sio? Namwamini, tunaaminiana. Na pia kidogo mazingira ya kwao kidogo, si unajua?
Lakini WEMASEPETU anaweza kusema bwana kijana, mimi nimekuelewa bwana, huo weupe wako natamani na mimi nimiliki hapo.
Bro, kwa umri wangu mimi hapa, kwa umri wangu mimi labda nikwambie, na WEMASEPETU ni vitu vitu tofauti mzee.
Ndio.
Hamna.
Na unaweza ukasogea pale ukalelewa.
Hamna, siwezi nikafanya kitu kama hicho bro. Sure.
Sasa wewe labda huyo girlfriend uliye naye labda ikitokea mmeachana na wewe ni msanii, Kama mnavyojua Tanzania kuna wasanii wengi sana muziki wa kike wanafanya vizuri. Unaweza ukaenda ukazunguka huko ukakutana na msanii wa muziki wa kike na ukahitaji labda pale kutuliza moyo wako. Ni msanii upi labda ambao ungeweza kutulia naye? Kwa mtazamo wako lakini. Kuna akina Zuchu hao sasa hivi wameingia mjini.
Kusema kweli brother, sina comment kuhusu swala hilo.
Bwana, vitu kama hivi ndio muda wako wa kufunguka hivi sasa hivi.
Sina comment kwa
Usipofunguka hapa shauri yako.
Sina comment. Labda Mungu mwenyewe afanye majaliwa itakavyokuwa, vyovyote inshallah.
Bwana, sasa mimi nataka uage mashabiki zako kwa sababu muda wenyewe umeshatupa mkono. Unapozungumza na PTV Tanzania hapa, mimi nataka nikupe offer. Kama kuna chochote unataka kuzungumza na mashabiki zako, basi ni muda wako sasa wa kuweza kujiintroduce, kitu gani unakifanya na watakupataje labda, na kama kuna vitu vime nani kidogo kama haviendi sawa, basi ni muda wako sasa wa kuzungumza mawili matatu.
Anaonekana ni mzuri kisura ila amepoteza mapenzi, desturi, mira na kunikosesha raha. Anaonekana ni mzuri kisura ila amepoteza mapenzi, desturi, mira na kunikosesha raha. Epongeza takira mininywe kwa sira, niropoke sana, nikashindwa takula, kakosa kulala. E bwana, inatosha, ni Wax TZ in the
Na mengi walizalisha. Oh, Kanumba kawawa na baba yake, kwani muue? Amenikosea nini ya kumuua?
Dayosisi ya Shinyanga, mkoa wa Shinyanga.
Kila kitu kinawezekana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.